Amjambo mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, matumaini yangu ni mzima wa afya pote ambapo unatufata ulimwenguni. Ni sauti ya nabii na unguruma kutoka nyikani, Juma J Masuku, kwa nyuma kamerani Pepewe Wilonja. Karibu mpendwa mtazamaji kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo na kipi kilichojiri ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini na mkoa ya Kivu Kaskazini. Baraka. Mtoto mmoja wa kiume mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 10 amepoteza uhai kwa kugongwa na gari aina ya Fuso majira ya saa 6 za mchana pindi alipokuwa anatoka shuleni kwenda nyumbani maeneo ya Kibonjo ya kwanza, eneo lijulikanalo sana Tampreza, ni ndani ya barabara namba 5 ya taifa, tariki 8 Oktoba mwaka 2024, ni hapa mjini Baraka. Mtoto huyo ambaye hajajulikana jina bado alikuwa anatoka shuleni saa 6 za mchana, alikumbana na majanga hayo pindi alipofika eneo maarufu Tampreza. Ghafla alikutana na pikipiki mbele yake na pikipiki hiyo ikamnasa kwenye kamba za begi yake na kumwangusha chini, ndipo gari aina ya Fuso ilipomkanyaga na kumsaga kichwa kabisa. Waliosababisha ajali hiyo, askari polisi wa barabarani waliwapeleka moja kwa moja kituoni, huku uchunguzi wa kutafuta wazazi wake ukaanza. Ikumbushwe kuwa raia wa mji wa Baraka wanalalamika sana kuhusiana na barabara ambazo zimekuwa mbovu sana, ambazo hazina mifereji, huku mifereji ni katikati ya barabara yenyewe, kama eneo hilo alipogongwa mtoto huo. Hawa waomba serikali kuweza kufanya hatua na kutengeneza mifereji haswa kipindi hichi cha masika. TKTV Baraka yatoa mkono wa pole kwa familia iliyoachwa. Goma. Raia wa mji wa Goma waandamana ajili ya ndugu zao waliopoteza maisha ndani ya ziwa Kivu tariki 3 Oktoba mwaka 2024 pindi meli Merdi ilipokuwa natoka Minova kujielekeza Goma na kuzama ndani ya ziwa Kivu.
Banatazika wale watu sasa, wanaandamana huko hôpital général, wanaandamana, hakuna ni gari ya basoda ni ya banani, hakuna kupita.
Ni siku 6 pindi meli hiyo ijulikanayo kwa jina la Merdi iweze kuzama ndani ya ziwa Kivu na kupelekea watu wengi kupoteza maisha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilihusika na kuopoa miili ya wasafiri hao na mpaka sasa waendelea kuokota miili hiyo.
Inafanyika hii leo hii tulikuwa
Kinachoshangaza raia wa mji wa Goma kuwa miili haizikwi mpaka sasa, ndiyo maana wameamua kuingia barabarani kuandamana ili kuomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuwapa miili ya wapenda wao waende wakazike wenyewe kwa heshima zote.
na gari za basoda ziko narudia, banani banaandamana njo hii
Kulingana na takwimu ya wazamiaji mjini Goma ya Msalaba Mwekundu ikisaidiwa na waganga wasiokuwa na mipaka MSF Holande, imebaini mpaka sasa watu 78 ndio wamepoteza maisha, huku watu 58 bado hawajapatikana na wengine wengi wamenusurika katika ajali hiyo.
gari général hata kwa morgue hivi watazika wale watu sasa.
Ni mwisho wa matangazo yetu ya siku ya leo, mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Mimi ni Juma J Masuku ambaye nimekuletea taarifa hizi kwa nyuma kamerani Pepewe Wilonja.
Hakuna hata na 50 personnes yenye imetoka mule.
Mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike, kushare kazi zetu na kuendelea kukomenti siku zote na kujuza kwamba tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana.
Ona gisi ilikuwa inabeba sana.
Tuendelee kukutana kila siku kwenye TKTV na endelea kufata matangazo yetu.
Minova batu wanaisha Yesu.
Asanteni.